Marekani na Sudan zimekubaliana kuhusu mwelekeo utakaochukuliwa kuhusu mazungumzo ya baadaye kuhusiana na madai yanayohusiana na shambulizi lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaida katika balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania mwaka 1998. Hayo ni kulingana na afisa wa ngazi ya juu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani anayesimamia maswala ya Afrika. Tibor Nagy, waziri msaidizi wa masuala ya Afrika, amesema kwamba makubaliano ya mwisho yataonyesha hatua ya Sudan kukubali kulipa fidia raia wasio wa Marekani waliokufa au kujeruhiwa katika shambulizi hizo. Matamshi yake yanajiri siku chache baada ya mahakama kuu nchini Marekani kuamua kwamba nchi hiyo haiwezi kuepuka kushtakiwa kwa kuzembea katika shambulizi la mwaka 1998 lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaida na kuua watu 224. Uamuzi huo wa mahakama unaweka kiasi cha dola milioni 826 kati ya jumla ya dola bilioni 4.3 kama fidia. Nagy hajataja kiasi cha pesa kinachostahili kutolewa kama fidia, lakini amesema hili litajadiliwa na yaliyojadiliwa kufikia sasa hayawezi kuwekwa hadharani. Swala hilo ni muhimu katika juhudi za kuboresha uhusiano kati ya Marekani na Sudan ambao umekuwa mbaya kwa miongo kadhaa.